Mletea yeye pia anakula pamoja na wale ambao wameiba. Kwa nini hao waanze kunyanyasa watu? Hakuna syringe kwa hospitali, hakuna maji kwa hospitali, hakuna stima kwa hospitali, hakuna majenereta ambazo zinaweza kusaidia watu, oxygen huko hakuna kwa hospitali. Na Khaemba anatazama. This is a failed state. Kama ilikuwa nchi ambazo imeendelea, huyu mtu alikuwa amejiuzulu kitambo. Because wana Trans Nzoia wamependa kwa wakienda huko anawaita, wanapewa 1000, wanapewa 500. Wanasema ati wanaharakati ndio wanapiga kelele sana. Tutaendelea kuongea hata kama mnaongo. Tutaendelea kuongea mpaka hii serikali ya Khaemba itatoka, tutakuwa na gavana mpya na mawaziri wapya. Na walioiba pesa wote na gavana mtaishi jela, I tell you. Jela watatengeneza Kisaka the VIP cells huko katika jela. Mtaishi kwa jela, mangine wenye vitambi kubwa kubwa vitaisha. Mtakonda na mtafunga longi na kamba na mtaona cha mtema kuni. Kwa sababu ya kuwafanya wana Trans Nzoia kufa because of COVID-19. Angalia ndugu mtazamaji, hata jana a prominent businessman katika kaunti hii ameangushwa na corona.
Unaweza kufariki dunia corona ni janga tu.
Jana wengi, jana mmoja prominent businessman in this town ameangushwa na corona, amekufa
Kutokana na janga la corona.
kutokana na janga la corona. Na wengi watu wawezi kama nyumbani kwao because hawana kitu ya kula, hawana kitu ya kulipa rent, hawa watoto watasoma namna gani?
Jamani, kwa hivyo corona ipo iko.
Wanaamua watembee kwa hatari. Na hatari hiyo tumeambiwa wanawe mikono, tumeambiwa waweke barakoa. Barakoa zenyewe wakileta huko wanapelekea maslay queen yao. Unasikia gari ya mkubwa wametoa number plate na inapepa barakoa nyingi wanapelekea kwa slay queen. Shame on you. Mungu anawaona. Kama hamuoni sisi, Mungu anawaona na atawajibu kabla corona haijaisha. Corona haiwezi kuwa maskini wache matajiri wezi. Corona kama mnasikia na masikio, fuata hiyo matajiri ambayo mtaibia kwa hii county. Thank you.
Asante sana. Tumesalia dakika 5 tuweze kumaliza kipindi. Bila shaka Bwana Samuel Kiboi, nataka ukiweze kunena maneno ya mwisho kwa dakika 2-3 hivi alafu tumalize.
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wetu wa Trans Nzoia. Nataka kuambia kitu moja katika kaunti hii. Tusipoamuka sisi wenyewe, revolution ambaye iko nakuja kwa hii kaunti in future ni ya masikini na tajiri.
Yes.
Maana haitajalisha ulisanya mali tangu 2013 ukajificha, watu wakiteseka kiwango gani. Mimi nikiwa hapa ninaongea kama mwenyekiti wa wafanyikazi, mwanaharakati na mwana Trans Nzoia. Hiyo ninasema ni revolution is now coming, ambaye tutataka haki yetu yote iliyofichwa tangu 2013 tuonyeshwe, na hatutakubali tukitishwa, tukiambiwa unaongea juu ya mkubwa. Hakuna mkubwa kuliko mpiga kura, na ni sisi tuliopiga kura ndio tunatakana accountability iweze kuonyeshwa kwamba ulitumia hii pesa na imefanya hii kazi. So nataka kusema wana Trans Nzoia, hii ni wakati wenu ambaye mnaenda kuchucha kutoka kwa ma MCAs, mawaziri wengine wanataka kuwa ma women rep, wengine wanataka kuwa ma senators. Hiyo mwanze kujua kutoka sasa hivi. Watoto wenu wamekataa kuajiriwa kazi kwa sababu ya ma CECs na ma chief officers. Watoto wenu wamekatazwa kuajiriwa kazi kwa sababu ya ma MCAs ambaye ni they are so greedy. Wanakwenda huko wanapanga list wanapeana. Ma MCAs wamekaa huko wakitaka kwamba watoto wao waajiriwe. Board imekataa kuajiri watu, si kwamba hakuna kazi, ni kwa sababu nayo wameingia wakiwa wapya, wanataka andika jamii zao. So nataka kuambieni, tukueni makini na kila jambo ambalo linahitajika, court zetu ziko kuwasaidia. Jinsi mnavyoona katika sasa bills 23 ambaye zilikuwa imeweza kukandamiza Kenya, imeweza kufutuliwa mbali. Hata ile uajiri inafanyiwa na county government ya Trans Nzoia, tukipeana list leo yote itakuwa cancelled. So nataka kuambieni, kujeni kwa wingi, tushirikiane kwa pamoja kwa ajili ya minajili ya Trans Nzoia na jamii yetu kwa jumla. Asante.
Shukrani sana Bwana Kephar, tumalize maneno ya mwisho.
Asante sana ndugu mtazamaji na ndugu mtangazaji. Na kwanza nataka niseme kwamba wana Trans Nzoia kwa wodi zote 25 ambazo wamechagua wale watu wanaitwa MCAs, time imefika. Wakati wa ng'ombe kuzaa ndama ikifika, hata wakishikilia kwa mikono na wafue kwamba isisae, lazima itasaa. Penye tumefika, tunataka change. Change ambayo itafanya Trans Nzoia kurudi katika ramani ya maendeleo. Change ambayo itafanya Trans Nzoia kuwa na jina ambalo Masinde Muliro aliweka, Wamalwa Kijana aliweka, George Kapteni aliweka na wengine wengi.
Ramani ya kitaifa Trans Nzoia, watu walikuwa wanasema Trans Nzoia ndio ghala la Kenya nayolisha watu wa Kenya. Leo Trans Nzoia sisi ambayo tulikuwa tunasema ghala la Kenya tumekuwa masikini hohe hahe. Tumekuwa kaunti ambayo tuko number 43 out of number 47. Hatuna jina. Kaunti mkia, kaunti haina barabara, kaunti haina maji, kaunti haina hospitali, kaunti ambayo ina shule ambazo watoto wanajitahidi kusoma, walimu hawawezi kuwatia moyo, viongozi wanaojipenda kuikula wenyewe, wengine walale njaa. Siku zimefika za mabadiliko, mabadiliko yapo, mabadiliko yanakuja, yanaanzia mashinani na wewe mwenyewe. Wacha kutanganywa na kiongozi yeyote ambaye amekula pesa za umma, hata akiwa bwana yako, hata akiwa mke wako ama ndugu yako ama nani yako. Huyo akamatwe, ashitakiwe, awekwe jela, hakuna bond, alale ndani. Ndiye ajue cha mtema kuni kwamba cha wenyewe ni cha macho, unaona tu unatamani na si chako. Asante sana.
Asante sana. Bila shaka mpenzi mtazamaji, tumeweza kuzungumza mengi kwa zaidi ya lisali moja. Mpenzi mtazamaji, natumai kwamba umeweza kuelimika, umeweza kufahamishwa mengi ambayo yanahusu kaunti yetu ya Trans Nzoia na pia masuala ambayo yanakuhusu wewe mtazamaji. Natumai kwamba umeweza kuelimika mpenzi mtazamaji. Hadi juma lijalo, majaliwa yake Mwenyezi Mungu utaweza kupatana ndani ya mwezi Novemba, bila shaka ndani ya kipindi cha Mtazamo wa Kaunti. Nimekuwa msimulizi wako George Etyang. Bila shaka asanteni sana Bwana Kephar na Bwana Kiboi kwa kuweza kufika.
Asante sana. Thank you very much.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, hakikisha kwamba unazingatia maagizo ya Wizara ya Afya ili kuweza kulikabili janga la corona. God bless you so much. Tutapatana juma lijalo.